Vitendo vya rushwa bado vinaonekana katika sekta mbalimbali hadi hivi sasa, na yako maeneo mengi yanayotajwa, lakini kwenye orodha kuna tatizo kubwa ardhi, kuna tatizo polisi, kuna shida kubwa ya rushwa kwenye ukusanyaji wa mapato ya serikali kuu na kwenye halmashauri, kuna upande wa tenda kwenye miradi mbalimbali ya maendeleo, kuna rushwa kwenye upatikanaji wa leseni, lakini pia upande wa chaguzi na kadhalika. Na wananchi wetu bado wana malalamiko mengi juu ya rushwa na kunyimwa haki. Taarifa za kila mwaka za TAKUKURU lakini pia PPRA zinathibitisha haya. Kwa mfano, katika taarifa ya ukaguzi ya Mamlaka ya Usimamizi wa Manunuzi ya Umma PPRA kwa taasisi 44 za umma zilizokaguliwa mwaka 22/23 inaonyesha zabuni 15 zenye thamani ya shilingi 67.27 bilioni zilitolewa kwa kutumia maelezo ya zabuni, yani tender specifications, yenye kubagua baadhi ya wazabuni. Lakini wazabuni walichaguliwa na kupewa mikataba 25 yenye thamani ya shilingi bilioni 56.7 pasipo kuidhinishwa na bodi ya zabuni. Aidha, majadiliano ya mikataba 23 ya taasisi saba yenye thamani ya shilingi bilioni 64.5 yalifanyika bila kuwepo kwa mpango wa mahojiano, ya negotiation plan. Lakini pia mikataba 60 yenye thamani ya shilingi bilioni 54 yalisainiwa pasipo kuidhinishwa na ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali, na mikataba 10 ya manunuzi kwenye taasisi tano yenye thamani ya shilingi bilioni 7.48 iliongezewa muda bila kufuata utaratibu. Sasa yote haya yanadhihirisha kuwa katika taratibu za manunuzi vipo viashiria vingi tu vya rushwa. Kwa hiyo ni vema TAKUKURU ifanyie kazi taarifa hizi na kuchukua hatua stahiki. Aidha, ni muhimu viongozi kuwa mstari wa mbele kuongoza mapambano ya kweli dhidi ya rushwa. Pale sisi viongozi tunaposhindwa kutimiza wajibu wetu, rushwa inashamiri na kuwafanya wananchi kukosa imani na serikali yao na kusababisha upotevu wa rasilimali za umma na kurudisha nyuma jitihada za maendeleo. Ni kwa sababu hiyo ninaunga mkono kauli mbiu ya mkutano huu inayosema kuzuia rushwa ni jukumu lako na langu, tutimize wajibu wetu, kwa kuwa inatukumbusha wajibu na dhamira yetu katika kuzuia na kupambana na rushwa kwa nguvu zote, kwa maneno yetu, lakini ya uwajibikaji.
Mheshimiwa mgeni rasmi, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, rafiki yetu Daktari Philip Isdor Mpango na viongozi wote tulioko pamoja, neno rushwa linazungumzwa au linaonywa na Biblia moja kwa moja mara 17. Biblia inaonya, inakemea moja kwa moja rushwa za moja kwa moja mara 17. Lakini neno rushwa linaonywa na Biblia zaidi ya mara 105 katika Biblia kwa kuonyesha madhara Yatokanayo na rushwa. Biblia inasema katika kitabu cha Ayubu sura ya 15 mstari wa 34, moto utateketeza mahema ya wala rushwa. Biblia inasema hivi katika Mithali 17 mstari wa 23, mtu mbaya hupokea rushwa. Lakini kubwa kulipo katika kitabu cha Kutoka 23 mstari wa 8, usipokee rushwa, maana rushwa huwapofusha wakuu na kuwapotosha mambo ya wenye haki. Mkutano huu sisi viongozi wa dini tunauona ni mkutano wa muhimu sana, ukifuatiwa na mkutano ule wa tarehe 9 Disemba uliofanyika Arusha. Mkutano huu una uponyaji mkubwa sana katika jamii ya Watanzania. Naomba tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, katika jina la Yesu tunaomba kwa ajili ya mkutano huu, watakapoketi kujadili juu ya janga hili, Bwana wape ufunuo, usiwaache wakakaa tu kama wasomi wa masomo ya dunia hii, lakini ruhusu ufunuo wa Roho Mtakatifu upenye katikati yao, ili waweze kuona jinsi ambavyo janga hili ni kubwa na madhara yake ni makubwa. Bariki mgeni wetu rasmi, makamu wa rais ambaye anamwakilisha rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambao kwa namna mbalimbali wamesimama kama kupinga jambo hili, lakini jambo hili limekuwa jiwe gumu kama lilivyokuwepo tangu wakati wa manabii na hata sasa linaendelea. Lakini wasaidie viongozi wetu, saidie rais wetu, makamu wa rais, waziri mkuu, naibu waziri mkuu, wakuu wetu wa mikoa, wakuu wa wilaya, uongozi wa TAKUKURU kuanzia taifa mpaka chini. Tusaidie wote kwa pamoja kupambana na janga hili ambalo ni kubwa. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba, amen.
Ee Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, muumba wa mbingu na ardhi, tunakushukuru kutupa uhai, afya na salama siku ya leo. Tunakushukuru kutukusanya mahala hapa kwenye mkutano mkuu wa TAKUKURU kwa salama na amani. Mola wetu mtukufu, tunakuomba ujalie mkutano huu uwe ni chachu, ari na nguvu mpya kwa viongozi wetu wa TAKUKURU katika mapambano ya kuzuia rushwa katika nchi yetu. Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa uwezo wako ijalie hofu, woga mioyo ya wale wanaopokea na kutoa rushwa. Mola wetu wa haki, tunakuomba endelea kuijalia nchi yetu kuwa ni ya salama na amani. Mwenyezi Mungu mtukufu, tunakuomba kwa dhati yako ilinde nchi yetu na viongozi wetu wote kwa jicho lako lisilolala. Mjalie afya njema, nguvu na maono zaidi rais wetu Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa baraka zako wape usaidizi uliotukuka wale wote wanaomsaidia Mheshimiwa Rais kuiongoza nchi, ukiwemo wewe mgeni wetu rasmi, Makamu wa Rais Mheshimiwa Isidori Philip Mpango, Waziri Mkuu, Naibu Waziri Mkuu, mawaziri wote, wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya na idara zote, pamoja na bunge na mahakama. Tunakuomba haya kwa baraka zako na utukufu uliowapa mitume wako. Amin.